Ilikuwa ni Ijumaa Karem, Ijumaa Mubaraka, Ijumaa ya Tabassam ya Januari 12 kwenye uwanja wa Lusail, ambapo Argentina ya Lionel Messi ilinyanyua taji lao la tatu la Kombe la Dunia mbele ya karibu mashabiki 89,000. Miaka miwili iliyopita baada ya Kombe la Dunia la FIFA la kihistoria la 2022, ambapo Qatar tena kama mwenyeji alikuwa kazini kutetea taji lake kama bingwa wa soka wa Asia, ambapo timu bora za bara hilo zimekutana nchini humo kwenye michuano ya kombe la AFC Asia 2024. Awali ilikuwa ni nchi ya China iliyochaguliwa kuwa mwenyeji wa mashindano hayo yaliyopangwa kuchezwa Juni na Julai 2023, lakini nchi hiyo iliacha haki yake ya kuandaa michuano hiyo kufuatia janga la UVIKO-19. Hivyo mnamo Oktoba 2022, Shirikisho la Soka la Asia AFC ilitangaza Qatar kuwa nchi mwenyeji kwa sababu kujiandaa kwake kuandaa Kombe la Dunia, ambapo kwa taifa hilo liliwahi kuandaa michuano hiyo mnamo 1988 na 2011. Timu washiriki wa michuano hiyo ni 24 na makundi yapo 6, ambapo kundi A zina timu za Qatar, China, Tajikistan, Lebanon. Kundi B ni Australia, Uzbekistan, Syria, India. Kundi C ni Iran, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, Palestina, Hong Kong. Huku kundi D ni Japan, Indonesia, Iraq, Vietnam. Kundi E ni South Korea, Malaysia, Jordan, Bahrain na mwisho ni kundi F, timu za Saudi Arabia, Thailand, Kyrgyzstan na Oman. Na ni viwanja 7 vitakavyochezewa michuano hiyo, ambapo ni uwanja wa Lusail, Al Bait, Al Janub, Ahmad bin Ali, uwanja wa kimataifa wa Khalifa, uwanja wa jiji la elimu na Al Thumama, huku uwanja wa 974 wa Makontena ukikosekana fainali hizi. Hatua ya makundi ya michuano hiyo itatamatika siku ya Alhamisi ya Januari 25 na hatua ya 16 bora itaanza Januari 28 na kuendelea hadi Januari 31. Robo fainali itachezwa Februari 1 na 2, nusu fainali Februari 6 na 7, na kama vile ilivyokuwa Kombe la Dunia, mashindano hayo yatatamatishwa kwa fainali itakayochezwa kwenye uwanja wa Lusail Jumamosi ya Februari 11. Kwa mtu asiyeifahamu michuano hii ya kombe la shirikisho la soka barani Asia AFC, basi hili ni kombe lenye historia ndefu na tajiri ambalo ni shindano la pili kwa ukongwe duniani. Michuano iliyoundwa mnamo mwaka 1956 ikitanguliwa na michuano ya shirikisho la soka la Amerika ya Kusini CONMEBOL yenye mashindano ya Copa America ambayo iliundwa mwaka 1916. Japani ndiye kinara wa kombe hili akishinda mataji 4 kati ya fainali 5, anafuatiwa na Saudi Arabia mwenye mataji 3 kati ya fainali 6, sawa na Iran mwenye mataji 3 aliyochukua mara 3 mfululizo kati ya fainali 3 alizocheza. Korea ya Kusini mataji 2 kati ya fainali 6, Kuwait taji 1 kati ya fainali 2. Australia iliyojiunga na shirikisho la soka la Asia mnamo 2006 baada ya awali kuwa washiriki wa kombe la shirikisho la soka la Oceania OFC wana taji 1 kati ya fainali 2 walizocheza, wakati Israel waliokuwa washiriki wa michuano hiyo ya Asia kutoka mwaka 1954 hadi mwaka 1974, lakini wakajitoa kwenda Oceania na sasa wanashiriki michuano ya Ulaya UEFA Euro, wana taji 1 kati ya fainali 3, huku Iraq na Qatar bingwa mtetezi zote zikishinda taji 1 kati ya fainali 1 walizocheza. Nchi ambazo hazijawahi kuchukua taji hilo na zimefika fainali ni China mara 2, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE mara 1 na India mara 1 na Burma mara 1. Hiyo ndio michuano ya shirikisho la soka barani Asia AFC. Simulizi iliyoletwa kwako nami muhandisi wa soka Shalom Lazaro.